Leo tumekusanyika nyumbani hapa kwa mzee wetu ambaye amefariki ghafla, na sisi sote tulimfahamu, tulifahamu tulivyoishi naye. Ni mtu mwema aliyejitahidi kuishi na sisi katika kigango chetu cha hapa Itale na kutusaidia kazi nyingi sana. Na wengine wanasiasa wanafahamu namna ambavyo wameshirikiana naye katika kuhudumia jamii. Kwa hiyo sote kwa kweli tuna huzuni na tuna majonzi. Lakini katika huzuni hii na majonzi haya tutafakari kidogo maisha yetu sisi wanadamu. Maisha yetu sisi wanadamu mbele ya Mungu ni mafupi, na hatujui kwamba tutakufa lini, na wala hatujaweka mkataba na Mungu kwamba atatuchukua siku na wakati gani na mahali gani. Tumesikia kwamba mwenzetu alikuwa kwenye mkutano na huko ndiko alikoanguka basi na kufariki. Kadiri ya mawazo yetu tunaweza kuona kwamba jambo hili ni la ghafla na tunaweza kuwa na maswali mengi. Lakini maandiko matakatifu yako wazi kwetu sisi Wakristo tunaoamini. Mtakatifu Yakobo anasema kwamba maisha ya mwanadamu ni kama mvuke, mvuke ambao dakika chache upo, baadaye unapotea. Lakini pia Mtume Paulo katika maandiko naye anasema kwamba mwili wa mwanadamu ni mwili mnyonge, ni mwili wa kifo. Kwa hiyo sisi wote tuliopo hapa tuna miili minyonge na miili ya kifo, miili ya kuharibika, kwamba siku moja tutakutana na kifo. Ni lini hatujui, ni kwa namna gani hatujui, lakini ni wazi kwamba tunaambiwa tena na maandiko kwamba mwanadamu ambaye amezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi sio nyingi, nazo zimejaa taabu na shida. Na tunaambiwa pia kwamba sisi ni mavumbi na mavumbini tutarudi. Kwa hiyo maandiko matakatifu yako wazi kabisa kuhusu maisha yetu. Tunaweza sisi kuwa na maswali, lakini tayari maandiko matakatifu yana majibu. Unaweza ukajiuliza mambo mengi, unaweza ukahisi mambo mengi, lakini maandiko matakatifu yanatuambia hatujui siku wala saa, hatufahamu siku ambapo tutachukuliwa, hatufahamu. Kwa hiyo sisi sote tuliokusanyika hapa tumwamini Mungu ambaye ndiye aliyetuumba, ndiye anayejua mwanzo na mwisho wa maisha yetu. Tusipeleke mawazo sehemu nyingine yoyote. Mungu aliyetuumba akatupa maisha, zawadi ya maisha, anajua ni lini atatuchukua na kwa namna gani. Usihangaike kuwa na imani nyingine isiyokuwa na maana. Tunamwamini Mungu aliyetuumba, aliyempa maisha ndugu yetu Mlalila, na sasa ye mwenyewe aliyetoa maisha hayo ameyachukua. Na sisi kama waumini, kama nilivyosema, hatujaweka mkataba na Mungu atatuchukua lini na kwa namna gani. Tunapaswa kuupokea msiba huu kwa imani ya Kikristo kwamba mwenzetu amemaliza safari, amefanya kazi, basi tumuombee pumziko la milele. Kwa hiyo niwaombe sisi sote tulio Wakristo na tusio Wakristo tutambue kwamba ndugu yetu amemaliza safari yake. Mimi na wewe tumebaki, tunaendelea kusafiri. Hatujui ni lini Mungu atatuita na kwa namna gani.
Katika somo la kwanza tumesikia kitabu cha Ufunuo, tunaambiwa heri wafu wafao katika Bwana, wapate kupumzika baada ya shida zao, baada ya tabu wapumzike. Heri wanaokufa wakiwa na imani kwa Mungu aliyewaumba. Ndugu zangu, sisi sote wanadamu na tulioko hapa tujifunze kwamba tupo safarini na siku moja tutaitwa kutoa hesabu ya matendo yetu. Tunaambiwa katika Injili na Yesu kwamba nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nilikuwa na kiu, nilikuwa mgonjwa, nilikuwa kifungoni, mkaja kunitembelea. Kaeni upande wa kuume, nyinyi ni kondoo. Tujiulize sisi tuliopo hapa, ikiwa Mungu anatuita leo, tumejiandaa kiasi gani? Je, ni watu wa kutenda matendo mema tuliyosikia katika maandiko, ama tumebeba vitu gani katika maisha yetu? Wakati fulani sisi wanadamu huwa tunajisahau sana katika safari yetu ya hapa duniani. Tunaishi ni kama vile hatutakufa. Tunaishi ni kama vile hakuna mwisho. Katika maisha yako na maisha yangu, jiulize, umebeba nini katika moyo wako na katika akili yako? Pengine tumebeba chuki, tumebeba fitina, tumebeba kulipishana visasi, tumebeba matakataka ya kila namna ambayo hayatusaidii. Siku ya mwisho tutaulizwa, unasali hausali? Ni Mkatoliki, Moraviani, unaamini uamini, ila we ni mwanadamu. Umemtendea nini jirani yako? Umemfikiria nini jirani yako? Na Yesu anasema hasa wale walio wadogo, watu wanyonge, watu wasio na watu wa kuwasemea, wagonjwa, masikini, yatima, wazee, walio kifungoni, wenye njaa, wasiokuwa na nguo, tumewatendea nini? Hilo ndilo swali ambalo ningependa leo tulitafakari. Tumwombe Mungu atusaidie ili katika safari yetu ya kwenda mbinguni tubebe mizigo yenye maana. Usibebe matakataka yasiyokuwa na maana katika safari yako, hayatakusaidia. Visasi, kulipiza visasi, chuki, fitina, kuwatendea watu mambo ya ajabu ajabu, tuachane nayo. Safari yetu ni fupi. Mzee wetu huyu hakujua kama anakokwenda huko ndio safari yake itakwisha. Amekwenda kwenye mkutano, ameshindwa kurudi. Yote ni mipango ya Mungu. Wewe na mimi tunajua lini tutamaliza safari yetu. Yoshua bin Sira anasema kwamba tutafakari mwisho wetu nasi tutakuwa na hekima. Ukitafakari kwamba mambo unayoyafanya duniani yana mwisho, utakuwa na hekima, utakuwa na akili, utamtafuta Mungu. Lakini ukiona kwamba unashindwa kutafakari kwamba una mwisho, baadaye sisi wanadamu tunajiona hapa duniani kama wafalme, lakini kwa kweli maisha yetu ni mafupi. Maisha yetu ni kama mvuke, yanapotea haraka. Tujiandae kwa matendo mema yaliyojaa imani. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele uwape e Bwana, wapumzike kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo.